Shida kama hizi au zahama kama hizi zisitokee tena tukawapiga nchi ndani saba mara tano mara mbili. Kwa hiyo ni washauri Simba vitu kama hivi watuachie sisi sasa hivi ambao tumekaa vizuri, tunaweza tukashindana sehemu yoyote, hata tukikurupushwa alfa.
Kwa timu ya Simba unavyoiona na changamoto ambazo wanazopitia kwa kipindi hichi, wanaenda kwenye mashindano mazito sana ya Kagame, na kuna timu ambazo zina competition sana kwa jina la Simba unavyolifahamu kwenye mashindano hayo, kipi ambacho unakitarajia kwa timu hii ya Simba?
Mimi jambo moja tu ni washauri timu ya Simba. Unajua Simba sasa hivi ipo sawa. Simba sasa hivi imepoteana. Simba sasa hivi sio haina makali. Wenyewe mpaka wanasema Simba sasa hivi imekuwa kama ni bata, yani haona makali, yani unajua bata hana meno. Kwa hiyo kwa mimi ndugu mwandishi ukiniuliza, na mimi ni washauri tu kwamba ikiwezekana wasishiriki mashindano haya, wajitoe ili wajitafute, ili wajitafakari, ili wapate muda mzuri wa kujiandaa na msimu ujao, kwa sababu sasa hivi ukisema wapeleke timu kwa wachezaji gani? Kwa maana wachezaji wale ambao angalau wametoka katika timu zao za taifa, wachezaji wengi wameenda likizo, wachezaji wengi wamepumzika, wachezaji wengi ndo kama hivyo wanataka kuondoka. Kwa mfano leo utaenda kumchezesha Chama, Chama tayari kashaonyesha nia kabisa moja kwa moja automatically hataki kuchezea tena Simba. Sasa utapeleka katika mashindano kama haya, kuna timu kubwa kama Al Hilal, TP Mazembe, sio wenyewe Yanga watu wabadi tu hivi kwenda kutia aibu.
Mwekezaji amegoma, Mangungu anaongea wale.
Mwekezaji amegoma, hataki Kwa hiyo ndugu mwandishi, ni changamoto hii. Kwa hiyo mimi ni washauri tu Simba, ikiwezekana watulie nyumbani, wajiandae na msimu ujao, wajiandae na pre-season kama watafanikiwa kusajili wachezaji, ili mwakani shida kama hizi au zahama kama hizi zisitokee tena tukawapiga nchi ndani saba mara tano mara mbili. Kwa hiyo ni washauri Simba vitu kama hivi watuachie sisi sasa hivi ambao tumekaa vizuri, tunaweza tukashindana sehemu yoyote, hata tukikurupushwa alfajiri bwana, twende ukimeumana, sisi tunapeleka majeshi kambini kufanya, tunapeleka majeshi vitani kwenda kupambana. Lakini Simba na washauri wataenda kutia aibu tu, wataenda kutia aibu, na ikumbuke kwamba kuna timu shiriki kutoka nje kama TP Mazembe, Al Hilal, naamini pia majirani zetu wataleta timu. Kwa hiyo sasa sinaona mimi kwao Simba sio wakati mzuri wa kuendelea kutia aibu na kuangusha wanachama na mashabiki zao. Yeah.
Kuna msimu ambao mlikuwa mmefanya vibaya sana, lakini hamkufikia huku, mkaweza kubadilisha uongozi wenu na mkawatafuta wadhamini kadhaa. Kwa Simba anatokea yule ambaye ni kiongozi, sio ambaye anaidhamini timu. Anakwambia yeye ndo mwenye timu, ana mamlaka, lakini pesa anatoa mtu mwingine. Unafikiri kwa nini changamoto hii inajitokeza kwa kiongozi kama huyu mkubwa na klabu hii kubwa hapa barani Afrika katika vile vilabu nane vyenye renki kubwa Afrika?
Ndio maana nasema kwamba unajua Simba sasa hivi ndugu zetu hao, unajua kuna mambo ukikaa yanafikirisha sana. Kwa maana yani Simba imepoteana kila idara, kila sekta. Ndio maana nikasema hapo mwanzo kwamba haijulikani bosi nani, haijulikani mdhamini nani, haijulikani mwenyekiti nani, yani kwamba Simba ipo tu sagala bagala tuseme wenyewe wanasema. Kwa hiyo Simba wasimtafute mchawi. Simba wasitafute kwamba sisi tuna shida, si shida iko wapi. Tunatoka mwanzo tushawaambia toka mwanzo kwamba bwana, katika swala la uwekezaji, swala la bosi, hawana mwekezaji, hawana bosi. Kwa sababu kama unajua hapo nyuma Simba ikifanya vibaya kidogo bosi anaongea, bwana mimi nataka nitoke, wanamshikashika, bwana tulie. Tofauti na sisi kwetu, GSM ametulia, Engineer Hersi anafanya kazi, pesa inaongea bwana, kuna mapungufu fulani yanakuwa sawa, lakini wenzetu bosi akinasikia mpaka sasa hivi na bosi akitoa hela anaiandika kwenye daftari kwamba inadai, ametoa sio hela nini, anaandika nadai, mwisho wa siku ndo kama hivyo. Haya, kwa mfano kama aliahidi bilioni 20 mpaka leo ziko wapi? Wenyewe ndo siri zimefichuka sasa, kumbe hela kutoa, lakini wapiga mtani kibao mitaani. Lakini naweza kusema tu kwamba mwisho wa siku wajitafakari, wakae sawa.
Lakini kuna saini kabisa ilionyesha kwamba amesaini bilioni 20 inaingia ndani ya Simba, ikiwemo na Mwenyekiti wa Simba Mangungu ameweza kuipokea hiyo, ilionekana. Kwa hiyo nataka uniambie shida ipo kwa mdhamini, sio kwa mwenyekiti Mangungu.
Hapana. Mangungu yeye anapokea maelekezo kutoka ngazi ya juu. Na kitu ambacho wanachama na mashabiki wa Simba wanaweza kukosea kumlaumu Mangungu, waangalie ngazi ya juu. Umeelewa? Waangalie shida ipo ngazi ya juu. Ukweli kabisa nawaambia, shida ipo ngazi ya juu. Huyo Mangungu sio nani, wote wanapokea maelekezo kutoka ngazi ya juu. Kwa kifupi, Simba hawana tajiri, hawana bosi, hawana mwekezaji, na ndio shida mimi zahama inapotokea ni huko. Na tushawaambia sana. Na ukisema kwamba sio lisaini sio inaonyesha hiyo yote kuaminisha mashabiki na wanachama kwamba bwana kweli mzigo umetoka, lakini kitu ambacho ni tofauti, yani wajanja wajanja, yani kama enzi hizo sisi tuangalia michezo ya Bongo Movie tunafananisha na mchezo mmoja hivi, Duda yupo ndani, yani analeta ujanja mwingi, lakini kumbe mwisho wa siku kwamba anajifanyia boss ni, lakini kumbe ni tapeli. Na ndio kitu ambacho kinaendelea Simba. Yeah.
Kwa taarifa ambazo nimezipata hivi punde kwamba Mangungu amekubali kuachia ngazi bwana, amejiuzuru, ameachia timu yao. Amemwacha yeye sasa mdhamini afanye, wanasimba wamchague kiongozi mwingine wa kuendesha ndani ya misimu ambayo inaendelea mbele kwa klabu ya Simba. Kwa uamuzi ambao aliochukua Mangungu na uongozi wake tulivyouona, na ameingia tena madarakani. Kwa timu hii ya Simba ambayo mnahitaji na nyinyi competition, muone kama mna changamoto hapa mnapocheza. Iko vipi? Hebu washauri kwa mara ya mwisho ili tuweze kumaliza hili swala.
Kwa mara ya mwisho nimeweza kusema katika kitu ambacho wamejichanganya na ndio ilikuwa sisi tukisubiri kama sisi wananchi ili furaha yetu endelee. Vitu kama hivi, kwa maana kuna maamuzi mengine unaweza ukayafanya ukazani kwamba unamaliza tatizo, kumbe unaongeza tatizo. Kwa hiyo mimi niseme kuachia kwa ngazi viongozi hawa au wajumbe hao, naamini bado tabu iko pale pale. Yaani labda wangekaa chini wakatafakari, lakini kama ametoka sasa sema alhamdulillah, tuwashukuru Mungu. Kwa hiyo kwa maana sasa tuone sasa msimu ujao. Kwa hiyo naamini tabu iko pale pale, hamna walichofanya. Yeah.
Kwenye usajili ambao unatamani kuona klabu yako ifanye marekebisho maeneo gani zaidi ili mradi timu yako kujiimarisha katika mashindano mengi ambayo yanaendelea?
Sisi ni sehemu mbili tu. Sehemu mbili tu. Winga wa kulia na namba 9. Basi yani ni sehemu hizo mbili tu. Yaani sehemu nyingine ni uongo. Sehemu hizo mbili. Winga na forward ambaye ni bado hatujapata mtu mkavaji au striker kwenye anaweza kukava namba ile ya Mayele moja kwa moja automatically katika hizo sehemu mbili. Basi yani uongozi wangu iwekeze nguvu ya kwanza, ihakikishe wachezaji wote ambao wapo wanabaki. Nguvu ambayo itakayoongezwa katika swala la usajili ni winga na forward pale.
Ndio.
Yeah.
Shukran sana Bwana Kibesha.
Asante sana. Asante sana.
Dakika ngapi hizo?